Yes. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa nafasi na kibali hichi. Ya nafurahi sana kuwa ndani ya AliveInChristNetwork. Ya Mungu awabariki sana kwa kunipa nafasi. Na naamini Mungu atatufundisha sote kwa pamoja, pamoja na mimi kupitia somo hili. Ya, somo letu la leo linasema the power of your living, au nguvu ambayo ipo katika maisha yako au ambayo ipo katika kuishi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Labda kwa kwanza kabisa, most of us Christians tumeokoka, tunampenda Yesu, lakini mara nyingi sijui hatujali, ila we don't care so much namna gani tunaishi. Tunasahau kwamba maisha yetu yanamatter sana mbele za Mungu, lakini pia katika ulimwengu huu. And kwa kusema hivyo, wewe kama Mkristo, mimi kama Mkristo, we shouldn't live anyhow. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ambayo unaishi yana impact kubwa sana katika generation ambayo uko nayo na katika generations ambazo zinakuja. Kwa hiyo kama ambavyo Jeremiah alisema kwenye Jeremiah 1:4 pale mwanzo kabisa, anasema kwamba hata kabla ya kuumbwa katika tumbo la mamake Mungu alijua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tu sio hivyo, ila pia alitakaswa kabla ya kutoka, alitakaswa kwa ajili ya kazi maalum. That wasn't only for Jeremiah, but it was for every one of us. Wakati Mungu anakuumba wewe, wakati Mungu ananiumba mimi, kuna kitu alikuwa anajua kinahitajika kufanyika katika ulimwengu, na akafikiria kukutengeneza wewe, akafikiria kukuumba wewe na kuachilia hizo potential ambazo ziko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. And so if you won't live them, manake kuna gap ambalo utafanya litokee katika ulimwengu. But if you live them, if every one of us will live the purpose ambayo Mungu alikusudia, kuna namna ulimwengu utakuwa mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitaomba utanisaidia kufungua Waefeso 5 mstari wa 15 na 16, lakini mwingine nitaomba atanisaidia kufungua Matendo ya Mitume 13 mstari wa 36. Waefeso 5:15 hadi 16 kwa version tu ya Kiswahili kabisa.
Neno la Mungu linasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Amen. Ambaye amenisaidia kupata Acts 13:36. Matendo ya Mitume 13:36.
Inasema, kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake, alilala, akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya nitaomba nisome hii Waefeso kwa Amplified. Kwa Amplified anasema kwamba look careful then how you walk. Live purposefully and worthily and accurately, not as the unwise and witless, but as wise, making the very most of the time, buying up each opportunity, because the days are evil. Bwana Yesu asifiwe. Ila usoma kwenye, yani naipenda sana huu mstari wa 13:36 Matendo ya Mitume. Ilikuwa ni summary ya maisha ya Daudi, kwamba huyu mtu alizaliwa, lakini pia sio kuzaliwa, aliliishi kusudio la Mungu, na baada ya kulimaliza alilala pamoja na baba zake. Sijui nisaidie kumuuliza ndugu yako, muulize huyo ambaye umekaa naye jirani, muulize kwamba je, analiishi kusudio la Mungu? Ya, hivi unahisi ukishalala pamoja na baba zako, unahisi summary ya maisha yako itakuwaje? Au ndio itakuwa ile alizaliwa akazurura duniani akafa? Bwana Yesu asifiwe. This was the summary of the life of David. Ya kwamba huyu mtu alizaliwa, lakini tu sio kuzaliwa, aliliishi kusudio la Mungu, na baada ya kuliishi alilala pamoja na baba zake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma katika Waefeso anatuambia kwamba we have to live purposefully. Kama tunaishi purposefully, maana yake ni mtu ambaye unajua what was I meant for? Niliumbwa kwa ajili ya kitu gani? Niliumbwa kwa nini? Niliumbwa ni mradi kufanya nini katika ulimwengu? Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwa hiyo That means if we want to know what we have to do, we have to get attached or very close to this God. Ili mradi tuweze kujua ni nini ambacho alituumba kwa ajili ya hicho. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo gani ambalo lilimfanya yeye afikirie akasema, mimi ngoja sasa hivi nimuumbe huyu binti, nimuumbe huyu kijana. Maanake tukiwa karibu naye ndio yeye atayaachilia yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Abraham alimuuliza Mungu, actually wakati Mungu anamwambia kwamba utakuja kuwa baba wa mataifa kupitia mtoto wako, ilikuwa inampa mawazo sana, kwa sababu alikuwa anajua umri wake umeenda sana. Lakini kitu ambacho nilikipenda, aliziachilia doubts zake mbele za Mungu. Lakini kitu nilichokipenda zaidi, alimwambia Mungu, mimi nitajuaje kama haya mambo yatakuwa kweli? And God showed him everything about his life. Alimwambia kila kitu kiasi kwamba akamwambia na utakufa katika umri mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kama Paulo anapotuambia katika Wakorintho wa kwanza mwanzoni kabisa kwamba kama tunaye Roho wa Mungu, that means there is nothing which is in the heart of God which can be hidden from us if we want to know them. Maanake kama hutaki kujua hautajua, but if you want to have access with them utajua. Mungu afichagi siri kwa watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. So kama aliweza kumwambia Abraham everything about his life, the same way to us. Inawezekana unaishi unasema mimi naishiishi tu sijui kitakachokuwa na kiwe, lakini kunaye Mungu ambaye anaweza akayafunua yote ambayo yamefichwa, na huyo Roho Mtakatifu ambaye atatufundisha yote ambayo atayasikia kote, aidha ni kwa Mungu au kokote kule kuhusu wewe na kuhusu jambo ambalo unahitajika kusimama, ataachilia kwako. But it will be only kama utasimama katika nafasi ambayo, Lord, I want to hear from you. Bwana Yesu asifiwe. So katika wakati uendelee kujitafakari na kujiuliza, are you really living what God wanted you to live for? Na ukiachana na hayo yote, you can ask yourself, are you bringing the impact to this world? Inawezekana pia ni impact kweli, lakini ni positive au ni negative? Bwana Yesu asifiwe. Kwani na wewe maisha yako yatakuwa summarized kama ya David, kwamba aliishi ndio, lakini pia alilitumikia kusudio la Mungu, na baada ya ndipo ambapo akalala na baba zake, au itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Okay. Nitaomba mtu anisaidie kusoma Wakolosai 1:16. Ya, ila kabla sijaisoma, kitu kimoja ambacho yamkini shetani anajaribu kuachilia knowledge nyingi sana, kinatufanya tusahau sisi ni akina nani na tumeomba kwa ajili ya nini. Katika Kolosai 1:16 tunaambiwa kwamba we were created through him, Jesus Christ, but also for him. Hakuandika and, it's only for him. Bwana Yesu asifiwe. So you were created for him. Na kama ni for him, manake everything that you are doing, you should ask yourself, fanya vile ambavyo kweli tukiangalia unachokifanya tunasema this person is living for him, au inakuwa ni kinyume. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi personally sijui nisemeje, ila naumia sana. Naumia sana nikiona kwamba kuna mabinti, I can know it kwamba Mungu amenipa huduma sana kwa sehemu ya wadada. Nikimwona mdada anaumia na mkaka anaumia, jinsi ninavyoumia kwa mdada ni tofauti na ninavyoumia kwa mkaka. Inaweza kwamba wakaka anawachukia, no, ila tu tunajua ndio sehemu ambayo Mungu anahitaji yamkini usimame huko. Ila inaniumiza sana kuona kwamba tunasimama katika nafasi ambayo kama Hawa alisimama ya kumpa sikio shetani kuachilia knowledge ambazo anahitaji kuziachilia, tunajikuta tunasahau sisi ni akina nani katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kosa ambalo Hawa alilifanya kubwa ni kumsikiliza tu na kuruhusu zile knowledge kuingia katika kichwa chake. Hilo ndilo kosa kubwa sana alilolifanya. Lakini kama tungekuwa watu kama Joseph, ya kwamba yes, he will be talking, tutasikia vingi sana, tutasikia knowledge nyingi sana za ajabu. But one thing Joseph did was he didn't listen to that woman, to Potiphar's wife. Hakumsikiliza, na hiyo ndio ilikuwa siri ya kushinda kwake. The same way to us, kwa sababu tuko katika ulimwengu ambao the prince of this world is the devil. Hakuna namna tunayoweza tukakimbia kusikia kuhusu yeye. Tukipita kila kona tutamsikia yeye anaongea nini, kuna nyimbo zitakuwa zinaongea hivi, vitu vingi sana. But the only thing is us kujizuia kuyaachilia hayo mafundisho and everything ambacho tunajua kitaharibu kila kitu ambacho ni sahihi tunachokijua visiingie katika akili yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. It's everything. Principalities, powers, authorities, thrones, all were made, all were created through him and for him. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hivi tukiangalia ulimwengu, ukiangalia labda tawala, mamlaka, watu ambao wanakuwa na mamlaka, na ukiangalia hivi huyu mtu anafanya hiki kitu kweli, is from that mind which is Christ centered, au ni kutokea kwenye mind gani, utagundua ni kitu kingine kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa itaumiza zaidi kama kuna mtu ameokoka anasimama katika nafasi hizo hizo, lakini bado Kristo haonekani. Kama sisi ambao tumeokoka bado tukikaa na watu ambao yamkini hajaokoka, tunashindwa kutofautishwa, yaani tunaonekana kama vile tuko sawa, inakuwa sasa sio kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah, na siendi mbali na somo letu, nasema kwamba the power of your living. That means maisha yako yana affect sana generation ambayo uko nayo na generation ambazo zitakuja. Bwana Yesu asifiwe. Labda nitaongelea watu wawili na natamani tupate muda wa kuomba. Yeah. Nitaongelea watu wawili. Kuna mtu mmoja anaitwa Abraham, ila mimi natamani nimwongelee Yakobo kupitia Abraham au wote kupitia mwenzake. Yeah. Abraham ni mtu ambaye alimuishi Mungu, aliliishi kusudi la Mungu, aliruhusu kumsikiliza